Wanaume wenzangu wamekuwa wabakaji na walawiti, na tunabaka na kulawiti watoto wadogo, tunawasababishia maumivu na athari kubwa sana. Na kwa bahati mbaya kwenye wilaya yetu haya matukio ni karibu ya kila siku. Wanaume mmerogwa na nani? Wanawake wanabaka, wanalawiti. Maana yake sisi wanaume tukibadilika, jambo hili linaondoka moja kwa moja. Na jambo hili sio la kwamba eti mtu anabaka kwa sababu hana mke. Nimewatoeni mfano yule bwana kule kabaka watoto 8, na wengine tunaendelea kufanya uchunguzi, inawezekana wakafika zaidi ya 10. Shida ni nini? Wanaume wenzangu. Lakini nataka niwaambieni hapa, nadhani tuna afisa ustawi hapa, si ndio? Yuko pale afisa wakata wa wilaya, wakata yuko pale afisa ustawi, anajua utaratibu unavyokwenda. Na sasa hivi sisi tunatoka kivyetu hapa Kigoma, tukikukamata daktari akathibitisha, hatusubiri mahakama, hatukutoi. Yaani tukikushikilia tumekushikilia. Na huyu hata niliyemtaja hapa yuko ndani na hatoki. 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 Na akirudi atakuta mke wake ameolewa. Hatoki. Hatukuachi kwa ukatili unaofanya. Kwa hivyo hilo nilitaka niliseme, tuhakikishe tunawalinda watoto wetu wa kike na wa kiume. Hili la kuzungumza kubaka, watoto wa kiume wanalawitiwa. Tuna matatizo gani sisi? Tunataka kukifuta kizazi cha kiume katika familia yetu? Tunataka wanaume wawe kama mabinti? Ndio tunavyotaka? Hivi unapokwenda kumharibu yule mtoto unakusudia awe nani? Hebu tukawafichue wanaofanya matendo haya. Hata hapa wapo Mwandiga wakulawiti watoto wadogo, wakubaka watoto wadogo, tuwafichue. Nimeeleweka vizuri? Hii ni ajenda ya kudumu sisi tunaizungumza. Tukikukamata hutoki. Hivi mradi daktari kathibitisha, tunakukamata, tunakushikilia moja kwa moja. Kwa hiyo tuwalinde watoto wetu.